Mambo vipi? This is Reezy Khan aka Mr. Nobody. Wahuni wanapenda kuniita Allah. E bana, leo tupo kwa ndugu yetu kaka yetu Emoda, kama tulivyoahidi kwamba leo ndo siku yenyewe ambayo tunaenda kumpa ile zawadi yetu kama tulivyomwahidi shemeji yetu pia na mtoto wetu ambaye ni Charlene. So ningependa sana kuwakaribisha, pia nitoe shukrani zangu za dhati kwa media zetu zote ambazo mmefika siku kama na ya leo, na pia wale ambao hawajafika pia nawashukuru kwa sababu pengine kuna mengine makubwa ambayo yamewakuta, that's why hawakufika hapa. So nitoe shukrani sana. Hii ni Grand Music Bisoshi, tuko hapa. Huyo hapa ni KD Mnyama, huyo hapa ni shemeji yetu ambaye ni mke wa kaka yetu pia Emoda. So nawashukuru sana, na pia ningependa sana tushare kwa pamoja hichi kidogo ambacho tumekuja kukitoa siku kama ya leo. So hichi hapa ni kidogo sana kwetu, lakini kwa mtu ambaye ni mpokeaji nafikiri ni kitu ambacho ni kikubwa sana sana tena sana sana. So ni kitu kidogo sana na nashuhudia kwamba mtakiona hapa wote mkiwa mnatuangalia. So sio kwamba tunapenda kusifu aweza kujisifu, lakini ningependa sana kumpa dada yetu aweza shemeji yetu, na nyinyi pia mkiwa mnaona kwamba tunawapenda sana na tunahitaji sana support yenu guys. This is Grand Music Bisoshi. Allah. Ya kama kawaida huyo hapa ni KD Mnyama kama mnavyomuona, na huyo hapa pia ni shemeji yetu kipenzi kabisa, mke wa kaka yetu Emoda. Pia anayefuata hapo ni mke wa KD Mnyama Mnyama, mama Kijacho. So muda wowote siku yoyote jamani, tunaweza tukapata mtoto. Yule pale wa mwisho ni dada yetu ambao ni dada yake na Nyagdi Abako. So tunawapenda na wote tumekuja hapa kutoa ushirikiano na kusupport ili swala. So tunawapenda sana guys. Yes, that is. Tungependa sasa kutoa kile kidogo ambacho tumekuja kuwapa kwa sababu muda hautuachi. So tungependa sana kuwaonyesha kidogo ambacho tumekileta mkiwa mnakiona. Ni vitu vidogo sana lakini kwetu ni vikubwa kwa sababu huo ndo uwezo wetu. So tunawakaribisha sana kumpa zawadi shemeji yetu pamoja na mtoto wetu pia. So let us see this. Mnaona huku au vipi? Mnaona? Oya, tunaendelea au vipi? Yes, hapa kuna hichi kidogo ambacho tumekipata. Hichi hapa ni kikuku. Hapa kuna kijibeseni hichi hapa kidogo, pia kuna unga. Kwa sababu huwezi kumpa mtu ugali bila mboga, hapo unakuwa unazingua. Hapa kuna hichi hapa kibeseni, atakuwa anamweka mtoto wetu humu. Hatujamaanisha kwamba hana beseni, hapana. Kwamba atakuwa anamwogeshea mtoto wetu humu na madaso madaso yale anafulia pia humu. So hapa kuna vitu vidogo vidogo ambavyo tunavyo ambavyo vinamtarget sana mtoto, kwa sababu target yetu ya leo ni kwa mtoto wetu ambao ni Charlene. Ila mama mtu sana atatuia razi. Hapa kuna hichi kinguo kimoja, kuna hichi kinguo kingine, kuna hichi kinguo kingine, kuna hichi kinguo kingine, kuna hichi kinguo kingine, kuna hichi kinguo kingine. Pia hapa kuna sabuni ambaye atakuwa anamuogeshea mtoto wetu kwa muda mfupi ambao atautumia. Hapa pia kuna vikofia hivi ambavyo kwa kipindi hichi cha baridi ambacho tumekiingia atavitumia. Hapa kuna hizi soksi ambazo atavalisha mtoto wetu. Pia kuna vikofia hivi hapa ambavyo atakuwa pia anamvisha mtoto wetu kwa kipindi hichi ambacho ni cha baridi. Pia hapa kitu ambacho ni cha mwisho kabisa ni poda ambao ni poda kama mnavyoiona ni poda ambayo atatumia kwa kipindi hiki ambacho tuko nacho kwa kipindi kifupi ambacho, so naweza nikasema kwamba hizo ndo zawadi ndogo ambazo tumemletea kaka yetu na shemeji yetu pia na mtoto wetu. So tunawapenda sana guys. Hichi kwetu ni kidogo ila kwa mpokeaji ni kikubwa sana. Na huo ndo uwezo wangu kama Reezy Khan. Kumbukeni kwamba hii ni present ya Reezy Khan. Sijamaanisha kwamba hii ni Grand Music ndio imetoa hiyo zawadi, hapana. Huyu ni Reezy Khan ndio amefanya hivyo. So tunawapenda sana. We love you guys.
Mwakazombe nsawe na suku wala mbembe lelundu
Usijali tu, usijali.
Oda ibe mlonde.
Usijali.
lelundu
Nembembe mbondo shiminji.
Usijali.
ntwa mwino stand ya mwema stand
Shiminji mlenga. Keno wafalanga mtongo wa bana.
TV TV atuna ushirikiano TV kabisa na tolo kala.
Ushaono. Nao
Kumwangalia mtoto hapa kama